Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, mmoja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na dirisha dogo la usajili, ambapo kwa sasa tunashuhudia klabu hii ni miongoni mwa klabu ambayo imekamilisha sajili za baadhi ya wachezaji bora Afrika kimya kimya, kwa sababu Yanga Sports Club kwa sasa inakwenda kushiriki michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi. Na ikumbukwe klabu hii kwa upande mwingine, ili iweze kufanya bora, basi kupitia injinia rais wa klabu ya soka ya Yanga aliweza kuthibitisha na kusema kwamba klabu hiyo itakwenda kufanya usajili makini kwa ajili ya kwenda kuongezea nguvu eneo lile ambalo linaonekana kuwa na udhaifu. Miongoni mwa maeneo ya Yanga ambayo yanaonekana kuwa na udhaifu ni eneo la kiungo mmoja. Yanga Sports Club wanataka kumleta winga mmoja na mshambuliaji mmoja ambaye atakuwa akisaidiana na Fiston Kalala Mayele. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Yanga Sports Club, hebu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comments ka comments kwa upande wako unaishabikia klabu ya soka ya Yanga ukiwa maeneo gani? Kwa sababu wananchi wenyewe wanakuambia kwa sasa ndiyo timu ambayo inaongoza kwa kuwa na furaha nchini Tanzania, kwa sababu wanaringa kwa kuongoza ligi kuu ya NBC, wanaringa kwa kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo ndio klabu ambayo ina raha kweli kweli nchini. Sasa kuelekea katika dirisha hili dogo la usajili, tayari Yanga Sports Club wameweza kuwasha taa nyekundu, wakimaanisha kwamba kwa sasa muda wowote kuanzia sasa wanakwenda kumtambulisha mchezajimpya, mchezaji ambaye atakwenda kusaidiana na wachezaji wengine wa kikosi cha Yanga ili yale malengo ya Yanga ambayo wamejiwekea ndani ya msimu huu basi yaweze kutimia. Kwa upande mwingine, mpaka sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji wa kigeni ambao kwa upande mwingine ni wachezaji watatu inasadikika kuwa tayari wamekamilisha usajili wa kujiunga na miamba ya soka nchini Tanzania, Yanga Sports Club, kwa mujibu wa mahitaji ambayo Yanga waliweza kuyataja. Tukienda kuanzia taarifa za ndani kabisa ni kwamba Yanga Sports Club imefanikiwa kuinasa saini ya mchezaji Luis Jose Miquissone Konde Boy, raia wa Msumbiji. Mchezaji huyu kwa sasa anacheza Aba ya kule nchini Saudi Arabia, akitolewa kwa mkopo akitokea Al Ahly ya nchini Misri. Tayari mchezaji huyu aliweza kuwasilisha maombi yake ya kutaka kuvunja mkataba na klabu hiyo, na klabu imeweza kuyapokea maombi hayo. Lakini wakati Miquissone akiwa katika proses hizo, basi za ndani kabisa ni kwamba Yanga wameweza kutua Misri kwa kitita cha shilingi milioni 800 kuweza kumsajili mchezaji huyu, na za ndani kabisa wapo tayari kumpa mshahara wa milioni 47 kwa mwezi. Kwa hiyo kwa upande mwingine za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu amekubali ofa hii. Hii ni mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuonyesha kwamba haina nia ya kumhitaji mchezaji huyu. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba siku ya leo ama siku zinazofuatia, muda wowote kuanzia sasa, huenda Young Africa wakamtambulisha Miquissone ambaye anakwenda kurithi nafasi ya Tuisila Kisinda ambaye anaonekana kuto kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini za ndani kabisa nyingine ni kwamba Yanga wamemalizana na Byaruhanga Bobosi. Byaruhanga Bobosi ni kiungo ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi zote zile za katikati, yani box to box, namba 8, namba 6, namba 10, zote mchezaji huyu anazimudu. Tayari alimaliza mkataba na Vipers ya nchini Uganda, na Yanga Sports Club za ndani kabisa ni kwamba amempa mkataba mchezaji huyu Byaruhanga Bobosi ambaye za ndani kabisa ni kwamba anakwenda kulisi nafasi ya Gael Bigirimana ndani ya kikosi cha Yanga. Hii ni mara baada ya mchezaji huyo kushindwa kufanya poa. Kwa hiyo Byaruhanga Bobosi huenda naye akatambulishwa kama sio Luis Jose Miquissone. Lakini za ndani kabisa ni kwamba Yanga kwa sasa walikuwa wakifuatilia kwa karibu saini ya mshambuliaji anayecheza Dalan Po, raia wa Afrika ya Kati. Hapa tukienda kumwongelea Cesar Lobi Manzoki. Kwa hiyo huenda Yanga wamemnasa mchezaji huyu ambaye kwa upande mwingine inakadiriwa kwamba ndiye atakayekwenda kumpa changamoto mchezaji anaofahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo huenda Yanga pia wakamtambulisha mchezaji huyu Manzoki ambaye kwa upande mwingine za ndani kabisa ni kwamba Simba nao walikuwa wakimwania. E bwana, nenda eneo la comments ka comment kama ni mshabiki wa Yanga. Je, Yanga waanze kumtambulisha nani kati ya hawa wachezaji watatu? Asante, bye bye.